Hello my beautiful subscribers of RospaMedia. I go by the name of Connie. Karibu sana kwenye This Is Real. Yes, lakini kwa siku ya leo nitakwambia video ambazo zimeangaliwa sana kwenye mtandao wa YouTube. We all know kwamba mtandao wa YouTube ni mtandao ambao watu wengi sana wanaofanyia biashara, lakini pia ni mtandao ambao una benefit a lot kwa watu tofauti tofauti. Tumeona artists wengi sana wanapata pesa kupitia mtandao wa YouTube, lakini sio artist pia, hata kampuni tu ya YouTube inafaidika a lot. So leo nitakupa ngoma 10 ambazo zina views nyingi sana kwenye mtandao wa YouTube. On to number 10 tuko na Roll ya kwake Katy Perry. Ni ngoma ambayo ina views bilioni 2.9. That's a lot. Ni views wengi sana, lakini pia ni ngoma ambayo imetoka way back, lakini taking you back and forth. Pia ni ngoma ambayo ilivyotoka tu ilikuwa ipo kwenye mfumo wa movie, na director ambaye ameshuti ile ngoma alikuwa ni director ambaye ameshafanya movie nyingi sana way back. So better give a shout out to Katy Perry, na hiyo ndio imeshika nafasi ya 10. Lakini pia on to my number 9 tuko na ngoma ya Sugar ya Maroon 5. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeangaliwa sana ama videos ambazo zimeangaliwa sana kwenye mtandao wa YouTube. Speaking about Maroon 5, watu wengi wanamuona anaimba mtu mmoja, lakini pia ukiangalia pia kwenye ile ngoma ya Girls Like You amemshirikisha pia Cardi B, unaona kabisa kwamba kaimba mtu mmoja lakini wanaitwa Maroon 5. Get to know pia wale wengine wanakuwa ni kama mwingine na instruments, mwingine ana deal na mambo ya video, so hiyo ndio maana halisi ya jina lao ya Maroon 5. On to my number 8 tuko na Sorry ya Justin Bieber, bonge moja la ngoma. Actually hii ngoma ilitoka kwa muundo wa dance video. Mule ndani Justin Bieber hakuwepo, ilikuwa ni wadada tu anacheza na ilikuwa ni lyric video pia, lakini pia ni ngoma ambayo imeangaliwa sana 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 kwenye mtandao wa YouTube. Imeshika nafasi ya 8 na imeangaliwa na wafuasi bilioni 3.24. Ni watu wengi sana. Lakini pia sio ngoma ya Sorry tu ya Justin Bieber. Kuna ngoma ambayo ilikuwa ipo hapa katikati ukiachana na Sorry. Justin Bieber alivyokuja tu basi akaitoa ile ngoma, alafu yeye ndo akachukua nafasi ya 8. Ndio ngoma ya Sugar ya Maroon 5. Moving on to number 7 ni video ya Baby Shark. Ni miongoni mwa videos ambazo watoto wengi sana wanapenda kuiangalia na ni video ambayo haijatoka, yani haijashuka chini wala kupanda juu, imebaki hapo hapo kwenye namba 7. Ina views bilioni 4.4 na ni nyimbo ya watoto na inapendwa sana. Hata mimi for the first time nimeiangalia. Mule ndani kuna theme za watoto watoto, hata ukiangalia unaona watoto wanacheza, ni watoto like so watu wazima, lakini kama mtu mzima kama mimi pia naenda kuangalia, it means kwamba kuna kitu ambacho kimenivutia. Honey. Okay, moving on to number 6 ni Gangnam Style. Ina views 3.48 billion. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zilivyotoka tu basi kila mtu alikuwa anacheza ile style, Gangnam Style. Na wakati inaanza huyu Mkorea ni miongoni mwa wasanii ambao the only artist ambaye amekaa kwenye hii orodha. So we better give a shout out to huyu msanii. On to number 5 ni Uptown Funk. Ni miongoni mwa ngoma ambazo mpaka sasa hivi bado ziko kwenye akili za watu. Labda wewe ambao unaniangalia labda huhisi hivyo, lakini kwa kila mtu hii ngoma ipo kwenye akili yake. Ni Uptown Funk. Hii ngoma ina maudhui fulani hivi ambayo wamevaa pink, wamebadilisha, wamevaa yellow, wako kwenye gari. It's super duper cool. Unajua issue kama hizo hapo. Hii ngoma ilikuwa imevunja rekodi kwenye chati kubwa duniani za Billboard. On to my number 4 tuko na video ya Masha and the Bear. Ni miongoni mwa animated videos, lakini pia ukiachana na video hiyo kuwa animated, ni video ambayo ina views bilioni 4.2 na ni video ambayo mpaka sasa hivi inafuatiliwa sana. On to my number 3 tuko na video Wiz Khalifa featuring Charlie Puth. Ni miongoni mwa videos ambazo zinatazamwa sana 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 na watu, lakini pia mpaka sasa hivi inaendelea kutazamwa. Ni ngoma inayokwenda kwa jina la See You Again. Ni bonge moja la ngoma. Mule ndani kuna mashairi ambayo ukisikiliza basi you feel like there's some space in you that needs to be filled. You know what I mean? Kwa mfano kama umeondokewa na mtu, basi ukisikiliza hii ngoma inakufanya ucry a lot, na kuna space in your heart ambayo unasema kwamba somebody needs to fill the gap, na anaye fill the gap hayupo, ameshafariki. So ni ngoma ambayo it's so touching, alafu ni ngoma ambayo inatumika sana kwenye misiba. On to my number 2 tuko na Shape of You ya kwake Ed Sheeran. Mara ya kwanza ilitoka lyric video, na lyric video ilikuwa ina views wengi sana. Lakini alipotoa Official video ikawa ni video ambayo imetazamwa sana kwa muda mfupi. Ni sasa na video ya Tekashi 69 Gooba. Yes, ni video ambayo kwa masaa 24 imetazamwa sana na watu wengi. So you better give a shout out to Ed Sheeran. Wametazama watu 4.8 billion, is not a joke. Ni nyimbo ambayo imetoka Januari 6, 2017, lakini pia imetoka kwa mfumo wa digital downloads. Alafu pia ukiachana na hapo pia imetoka kwa mfumo wa CD na imerekodiwa mwaka 2016 na producer pia Ed Sheeran pia amehusika kuproduce hiyo ngoma. Lakini pia tukiachana na hiyo, hii ngoma ilikuwa kwenye album yake ya Divide, ni miongoni mwa album ambazo zimeingia kwenye chati kubwa duniani za Billboard, lakini pia ni miongoni mwa album ambayo imekuwa certified kuingia gold, so better give a shout out to him. Lakini pia ukiachana na hiyo, imekuwa nominated kwenye tuzo tofauti tofauti, Oscar, tuzo tofauti tofauti, Grammys Award, miongoni mwa tuzo ambazo mpaka sasa hivi Nicki Minaj hajawahi kupata tuzo za Grammys, unajua. So ni miongoni mwa tuzo kubwa sana duniani, lakini pia ni miongoni mwa tuzo ambazo mtu kama Madonna amepata tuzo hizo kwenye vipengele vingi sana. So you better give a shout out to Ed Sheeran, Shape of You. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. Hey, okay. On to my number one. Tuko na Despacito, bonge moja la video, bonge moja la audio, lakini pia ni video ambayo kuna watu wengi. Kama umeshaitazama video ya City Girls ya Twerk, ni miongoni mwa videos ambazo kabla haijaanza kushutiwa kulikuwa kuna audition, wanatafutwa watu wa kutwerk twerk, unajua. So ni sasa na hii video ya kwake Luis Fonsi pamoja na Daddy Yankee ni miongoni mwa videos ambazo kabla haijaanza kushutiwa ilikuwa wametafutwa watu kabisa, audition ya watu ambao wanatakiwa kuwepo mule. So ni one of a kind, na ukiangalia ile video imetazamwa sana na watu wengi. Taking you back into history, ni video ambayo ina views 6.5 billions, lakini pia imeshutiwa Puerto Rico. Na imetoka Januari 12, 2017. Imetoka kwa mfumo wa digital downloads, lakini pia na CD ipo, na ni ngoma ambayo imerekodiwa mwaka 2016 na kutoka 2017 kwenye lebo ya Universal Latin, na imeproduciwa na Luis Fonsi mwenyewe. So better give a shout out to Luis Fonsi na ngoma yake hiyo kuwa na views wengi sana. Get to know pia hamna mtu ambaye ameweza kuvunja rekodi ya Despacito ya kwake Luis Fonsi, lakini pia kuna version nyingine ya hii nyimbo ambayo imetoka ya Justin Bieber, bado haijaweza kuvunja rekodi hiyo. Kwa mimi hapa nilihisi kwamba maybe video ya Michael Jackson featuring Janet Jackson itakuwa imevunja rekodi ya hii ngoma au vipi, lakini no way. Hii ngoma itabaki kuwa ya kwanza cause ina views wengi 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 sana, na mpaka sasa hivi Luis anazidi kuingiza hela na hana ngoma nyingine ambayo imeifikia Despacito. Turudi Africa, ni video gani ambazo zina views wengi sana on YouTube? On to my number 5, tuko na Yemi Alade, video yake ya Johnny ni video ambayo ina views wengi sana YouTube. Lakini pia ina views milioni 95, ni views wengi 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 sana. On to my number 4, tuko na I Think You Freaky ya kwake Die Antwoord. Ni miongoni mwa videos ambazo zimeangaliwa sana. Alafu good thing about huyu mshikaji, huyu mwanadada ni mwanadada ambaye kila ngoma anayoitoa basi lazima iangaliwe sana. Unajua issue kama hizo. Kama bado humjui, kama mimi hapa nilivyokuwa simjui, nenda kamtafute sasa hivi, alafu utajua ni kwa nini ngoma zake zinakuwa zinaangaliwa a lot. Yes, ana views milioni 124. Such a big deal. Lakini pia on to my number 3 tuko na Die Antwoord. Ngoma yake inakwenda kwa jina la Ugly Boys. Ni miongoni mwa video nzuri sana. Yaani mule ndani kuna kama ka movie, yani kama historia, alafu ina to be continued. Kuna zile ngoma ambazo ukiambiwa to be continued alafu haziendelee, hiyo inakuwa ni kiwaki zaidi. Lakini pia kuna zile ngoma ambazo tunaambiwa kabisa to be continued alafu zinaendelea, alafu zinakuwa kama thriller. Oh my God, I love it. Lakini pia ina views milioni 128. So ni big deal sana sana sana, na kila siku anaendelea kuingiza hela, mtonyo unaendelea kuingia kila siku cause kila siku wanazidi watu kuangalia, you know what I mean. Yes, on to my number 2, tuko na Die Antwoord. Ngoma inakwenda kwa jina la Baby on Fire, ni miongoni mwa ngoma kali sana, lakini pia video yake ni nzuri. Kama hujaangalia basi ingia sasa hivi YouTube, alafu kamtafute Die Antwoord, alafu andika Baby on Fire, itakuja pale, utaona ile video kwa nini unatakiwa kwanza uitazame. Ina waangaliaji milioni 150 ina waangaliaji 152. Lakini pia on to my number 1 last, tuko na Magic System featuring Choki Magic.
Hii ngoma inakuja kwa jina la In the Air. Ni miongoni mwa ngoma ambazo mara ya kwanza alikuwa anatakiwa kuwa Rude Boy, lakini according to the history ya hii ngoma wakamtoa cause verse yake kidogo haikuwa classified, unajua, lakini wakamweka Uchoki, ni South Africa. Aichoshi, I boy, you know what I mean, total package. Mwah. Yes. Imetazamwa na watu milioni 208. Ni big of a deal sana. Lakini mimi nashangaa kwa nini video hata moja ya Tanzania hauioni? Nitakwambia kwa nini. Kwenye namba 20 tuko na video ya Vanessa Mdee. 20 huko kwa zile za Tanzania tuko na video ya Vanessa Mdee Niroge. So ipo pia ya Tanzania, lakini pia kwa namba 18 huko iko video ya Diamond featuring Ne-Yo pia ipo, lakini pia kwenye namba 17 huko pia Tanzania ipo. So unaweza ukaangalia kwamba Tanzania tumepiga hatua hata kama hatupo kwenye tano bora, lakini it's not bad, honey. Yes, we have to fight this. Okay, I hate to say goodbye, lakini it's my time to roll, it's my time to bounce. I'll go by the name of Connie. Fanya kunifollow kupitia my Instagram account as simply Connie underscore. Alafu pia usisahau kusubscribe kwenye our YouTube channel at RospaMedia. Lakini pia usisahau kutufollow, kutuadd kwenye Twitter, Snapchat, Instagram kama RospaMedia. Alafu kila kitu kinakuwa under control. I really love you guys so much. Please usisahau kusubscribe. Goodbye.